Tuko kwenye uwepo wa Bwana. Tunapokuwa katika uwepo wa Bwana, tunatamani sana kunyenyekea na kushuka sana. Atuhuri hii nataka kuzungumza juu ya neno, ujumbe wangu ni juu ya kunyenyekea. Bwana wetu apewe sifa. Neno ni kunyenyekea, ujumbe wa leo ni kunyenyekea. Taenda kusoma kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 6 mpaka mstari wa 8. Ujumbe huu neno kunyenyekea ni neno ambalo lina uzito wake, lina nguvu katika kanisa. Neno la kimungu kabisa. Mungu wetu mwenyewe ni mnyenyekevu sana. Biblia inasema kwamba yeye ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Yeye anajua. Yeye ni mnyenyekevu sana. Tunamwona Yesu, tabia ya Yesu mwenyewe alikuwa mnyenyekevu sana kiasi mpaka akakubali kusulubishwa, akanyenyekea, akatii mateso yote pale msalabani kwa sababu ya unyenyekevu ulio mkuu sana. Nataka kuzungumzia juu ya kunyenyekea. Kinyume cha kunyenyekea ni kiburi. Neno kiburi ni kinyume cha kunyenyekea. Ndivyo naweza fikiria. Kama hunyenyekei, huna neno la kunyenyekea ndani yako, kuna kiburi ndani yako. Kama sinyenyekei, nina kiburi ndani yangu. Kwa hivyo ninatamani sana nijitoe. Maana Biblia inasema kwamba kiburi hutangulia maanguko. Maanguko hucha haraka sana kwa mtu mwenye kiburi. Kwa hivyo kiburi ni kibaya sana. Wakati mwingine unajiona wewe ni mstaarabu sana, hata huwezi kumwabudu Mungu. Wakati mwingine unajiona kwamba wewe unatosha, uko sawa sawa, unajua sana. Kwa siku nyingine tukiongea na mpendo mwingine kwamba kunajua tuko na watu wastaarabu sana, tena wanajua Biblia sana hata kutuliko watumishi wa Mungu. Mtu mstaarabu ni mtu ambaye anasoma sana Biblia. Hata wengine wamesomea, walienda wakasomea, hata sikwambia kwamba nilienda nikasoma Bible. Siku nikasoma nina theology, nimejua kila kitu, nina makaratasi mazuri. Lakini sasa yeye unahubiri tu anakuchunguza. Anasema huyu basi labda ana njaa ndio maana anahubiri hivi. Huyu basi labda ana tatizo fulani, labda shida fulani. Yeye anakuangalia tu, yani maneno tu anakoti kutoka kwako, anaona vitu tu, anakukosoa tu makosa. Lakini yeye hawezi kujiona yeye, mtu mstaarabu. Yeye anakaa tu anatosheka, anaona tu. Kwa hivyo tunahitaji Roho wa Bwana atusaidie kushinda hayo yote. Tunahitaji Roho wa Mungu atuongoze. Pamoja na kujua na kuelewa sana Biblia, tunahitaji Roho wa Mungu atusaidie ni kule kunyenyekea na kutii, kushuka miguuni pa Bwana. Tusome kitabu cha Petro wa kwanza hiyo mstari wa 6. Biblia inasemaje? Mtu anisomee, ninapenda kusomewa pia hata kama ninaangalia.
Petro kwanza,
Ndio ile wa kwanza, Petro wa kwanza 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni.
neno linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Biblia, tuende tu pole pole. Biblia inasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari
ili awakweze
ili awakwese kwa wakati wake.
kwa wakati wake. 7.
Ama nirudie kwa Kikuria niseme, soma tu niseme kwa Kikuria, labda wasikie Kiswahili.
Acha nianze. Mstari wa 6 unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Bon, maandiko yanagamba bono susene hansi yokuboko kwenokwe.
ili awakweze kwa wakati wake.
Kori apa imukiri kunga kiyaye.
7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
Na hayo muramuha kitabu chenyu chonse tumanye fadha ntabu nandakipika kuikulia. Fadha ni kama ni kitabu sina. Miseire genyu yonse muramuhe nokwe muramutweka.
kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Wenkwira ali chinsiku chonse na mangana gaito.
8. Muwe na kiasi na kukesha,
Mube nekerengere kukuhura.
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Kugira umusitaki wetu ibilisi.
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Wenkwinanarare kamisi indwi kokora nyoro muntu wonse amomere.
9.
Tufike tu hapo. Bwana wetu apewe sifa. Nimesema tu neno, kichwa cha neno ni unyenyekevu, kunyenyekea. Biblia imesema hiyo mstari wa 6 kwamba nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili aweze kuwakweza kwa wakati wake. Kunyenyekea wapendwa. Neno kunyenyekea linatushinda wengi sana. Kunyenyekea si jambo la kawaida, lina gharama zake.
Kunyenyekea itabidi hata mtu akudharau, lakini unyenyekee. Kunyenyekea itabidi hata mtu akutukane, lakini wewe unanyenyekea tu. Utaweka ule ujasiri wako, utaweka ule ufahamu wako, utaweka ile hata elimu yako chini, lakini bado uonekane kwamba hata huna elimu. Unyenyekee, uonekane kana kwamba hukusoma. Paulo alifanya vitu vingine akanyenyekea mbele za Bwana sana. Maana Biblia inasema kwamba kama kulikuwa watu wanyenyekevu ni mmoja wao. Maana najua ni watu watatu Biblia inazungumzia watu wanyenyekevu wanadamu. Nazungumzia Musa, Daudi pia na Paulo. Hao watu ni wanyenyekevu sana, walikuwa mbele za Bwana. Kunyenyekea kunahitaji ujisushe sana. Utaweka ule ujasiri wako chini, utaweka ule utajiri wako, utaweka heshima zako zote chini, utatarauliwa, utatukanwa, utakosa kueleweka, lakini ili unyenyekee. Bwana wetu apewe sifa. Maana ukikataa kuweka hivyo vyote chini, utachinua, utaona kwamba mimi ni mkubwa, mimi kwa nini? Ndio tunapokuja katika madhabahu tunabidi tunyenyekee. Inabidi tunyenyekee, tushuke chini ili Bwana aonekane katikati yetu. Maana Mungu wetu ni mnyenyekevu. Yeye hatembei katikati ya watu wenye kiburi, katikati ya watu ambao wanajiona kwamba wao ndio sawa. Anatembea katikati ya watu walio wanyenyekevu, mioyo iliyonyenyekea, mioyo inayopondeka sana. Wakati mwingine tunaona nani akichokoswa huyu Musa akitukanwa na dada yake na ndugu yake Haruni na Miriam, wakimnena vibaya kinyume. Hasira ya Mungu ikawa juu sana kwa sababu ya watu hawa. Akasema, kwa nini wanaongea mtumishi wangu vibaya ambaye ni mnyenyekevu sana? Musa alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, na Musa hakushughulika na wao, Mungu akawashughulikia. Kwa hivyo mtu mnyenyekevu unaponyenyekea, wewe huna haja kushughulikia yanayotendeka kando yako. Kuna yule anakushughulikia. Biblia imesema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana nao atawakweza kwa wakati wake. Wakati wa Bwana ukifika, anataka kuinue, ataaibisha hata wale maadui zako wanaosimama kinyume na wewe. Ataibisha wale wanaokutukana, waone kwamba uko Mungu ako pamoja na wewe. Bwana atakuinua, atakuweka sehemu nyingine tofauti na vile watu wanavyofikiria. Mungu anapenda mtu mnyenyekevu sana. Kwa hivyo neno hii tabia ya kunyenyekea, wapendwa, si rahisi kwa watu wengi. Tumeokolewa, tumekuja na tabia zile za asili zetu. Hatukuacha zile tabia za kikwetu. Tumekuja nazo, tumekaa nazo kanisani, tumekolea tu nazo. Kwa hivyo hatuna ile hali moyo wa kufaa, ule tunda la unyenyekevu halimo ndani yetu. Kwa hivyo ni vyema sana ujifunze kunyenyekea. Jifunze kunyenyekea. Ndio maana hata tunapofika hata wakati wa kuabudu tunaweza kujifanya tu wastaarabu sana. Enda mbele sababu naenda chini. Tunaona Daudi akienda chini sana. Hata akicheza sana kiasi cha kucheza sana. Mpaka mke wake akasema, kwa nini unatuaibisha, unaibisha taifa wewe mfalme mzima? Hakuona ufalme wake ni kitu. Bwana alimjua na mtumikia ni nani, alinyenyekea mbele zake. Mpaka hasira ya Mungu ikainuka kwa sababu ya yule mama, akasema tangu sasa hutaona mtoto kwa sababu umenena kinyume na mtumishi wangu. Mungu anatetea watu wanyenyekevu, wale ambao wananyenyekea. Ukiwa mnyenyekevu, Mungu anakuwa upande wako sana, maana Mungu ni mnyenyekevu. Kwa hivyo tutamani kujifunza kunyenyekea katika huduma hii, katika mwito ambao tumeitwa. Kwa hivyo tabia ya kunyenyekea, watu wengi hatunyenyekei wapendwa, hatuna hiyo tabia ya kunyenyekea. Tunafika mahali tunajisahau, tunatembea katika tabia zetu za asili. Kwa hivyo siri kubwa kabisa katika wokovu hii ni kunyenyekea. Wewe unajua na hujui, jifanye kana kwamba hujui. Kuna nyimbo nyingi tunaimba tunasema kwamba mimi bila wewe Yesu siwezi. Musa akanyenyekea akamwambia Mungu, mahali ninapendanga kusoma. Akamwambia Mungu, watu ni wenye shingo ngumu, siwezi kuenda na hawa watu. Sitaweza Mungu usipoenda pamoja nami. Bwana akampa neema ya kuenda pamoja naye. Hii ni njia moja ya kunyenyekea. Unaponyenyekea unaambia Mungu, hapa Mungu siwezi. Familia yangu hii siwezi kusonga Mungu na familia hii. Siwezi kusomesha hao watu bila wewe Mungu kunisaidia, kunijalia. Siwezi kusonga na jamii yangu hii Mungu. Maana kuna vitu huwezi ukafanya. Kuna vitu ambavyo viacha. Kwa hiyo ndio maana inatakana nitaenda na kufanya biashara na mchini niendelee, nitafanya biashara. Lakini neno la Mungu likamkosoa likasema kwamba usiseme kwamba kesho nitafanya biashara na kuendelea. Useme kwamba Mungu akipenda nitafanya hivyo. Hii ni njia moja ya kunyenyekea. Mungu akipenda, maana hauna uwezo wa kufanya chochote. Hatuna uwezo wa penda. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana aweze kuwakuswa kwa wakati wake. Huku tukimtwika fadhaa zetu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na kwa mambo yetu. Ninajua kwamba kuna matatizo, mizigo ambayo tuko nayo mizito, tabu tuko nazo, mateso, majaribu mazito, hayo yanatisa.
ama kulaumu watumishi ama kulaumu kitu chochote. Wewe nyenyekea tu. Nyenyekea kwa hii hali hiyo ambayo yote unayopitia. Hapo Bwana ataonekana katikati. Tunaona watu tunajifunza katika watu ambao tunaona. Kina Ayubu alinyenyekea sana. Hata kama alitukana mpaka hata mke wake akamnenea vibaya. Si mtukane huyo Mungu ufe. Lakini yeye alinyenyekea hata kwa machifu yote, alikuwa anachikuna, amekuwa uchi, mpaka hata aibu zikampata. Ukata mtu mzima, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa na heshima zake, mali nyingi sana. Kurudi akakaa uchi, akakaa kama kijaa, lakini bado anamheshimu Mungu. Alinyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Tabia, jifunze tabia ya kunyenyekea kanisa. Jifunze kunyenyekea. Hata katika familia tukinyenyekeana tutaishi vizuri. Ndio maana hata tabia zingine tunazo zile za ukaidi, ujeuri, hatunyenyekeani hata nyumbani. Mmoja wetu anapotukosea tunakuwa na hasira, unaweza kuchibisha mwenzako vibaya sana. Hata mtu akikuwa karibu atasema huyu kweli ni Mkristo, huyu ni mtumishi. Tujue hata kujibishana nyumbani, hata watoto waige kitu kizuri kwetu. Tufundishe watoto wetu adhabu nzuri, kwa sababu sisi tumeitwa na Mungu ambaye Mungu wetu ni mnyenyekevu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tabia ya kunyenyekea pia hata ianzie nyumbani. Tuje tukae hapa kanisani, tujifanye watakatifu kanisani, tukienda nyumbani tunaanza kugombana, makelele inasuilia hata maombi. Sini hiyo Yakobo inasema kwamba na msio na maombi makelele kwa nyumba ili yasuilia maombi yenu. Mama mnakuwa na makelele na mzee, watoto, matuki kuya hayo mambo kwenda hapa. Hii inasuilia hata maombi yetu yasifike. Kwa hivyo tunyenyekee wapendwa. Hata kama umeona kosa ambalo limekukera sana, jitie moyo, jitie nguvu, Mungu nisaidie nisigombane. Omba Roho wa Mungu akusaidie akae ndani yako. Maana Roho wa Mungu ni mnyenyekevu, anakutuliza. Utakuwa na kale kahasira kabisa kuwaka juu. Wakati mwingine tunakuwa na kahasira, lakini tusitende dhambi. Tujifunze kunyenyekea sana wapendwa. Tabia ya kunyenyekea ni nzuri katika Mkristo. Wakati umeitwa wewe nyenyekeeni. Hata kama wewe ni mtumishi, nyenyekee sana, uwe mdogo sana. Yesu akasema kwamba ukitaka kuwa mkubwa uwe mdogo. Akainua mtoto katikati yao akaonyesha kwamba mkitaka kuwa mkubwa uwe mdogo kama huyo mtoto. Inamaanisha kwamba mtoto yeye hana maneno, hajui maneno yoyote. Yeye unaweza kumchokoza tu, unaweza kumchapa, akitoka hapa anarudi anaanza kucheka na wewe. Hana maneno mengi. Tujifunze tabia ya kunyenyekea kanisa. Tusiweke maneno ya watu ndani yetu. Maana kama hauna tabia ya kunyenyekea, kuna maneno unakuja kutafuta kanisani. Utasaka tu kanisani kuja kutafuta maneno yale kipahubiri leo. Leo fulani aliniongea, leo fulani alinitukana, leo fulani amenisema kwa fulani vibaya. Leo fulani amefanya namna gani? Ulimuona leo kweli vile ameendelea, vile anafanya. Vile alikuwa analala kanisani, wewe unakuja kuchunguza watu mpendwa. Nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana. Mambo mengine yasikusumbue. Bwana itapewe sifa. Tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana. Bwana atatuinua kwa wakati wake unapofika. Biblia imesema hiyo mstari wa 7 kwamba huku tukimtwika yeye fadhaa zetu. Yaani mizigo yetu yote tumpelekee. Wewe muachie tu Mungu, acha kuchukua mwenyewe. Hutaweza. Unaweza kubeba mizigo yako kweli mwenyewe uweze, hutaweza. Tunapoenda toka maombi tunalia mbele za Mungu, tunamwambia Mungu tulia hata machozi. Tunamwambia Mungu nisaidie sehemu hii, Mungu nimeshindwa hapa siwezi. Yeye anakusikiliza na kufanyia. Kwa hivyo huwezi kujifanyia wewe mwenyewe kwa sababu na ujuzi. Ingekuwa ni tuna ujuzi tungekaa hata wale tuliokoka kitambo tungesema niliokoka miaka iliyopita wacha nikae sasa. Ama mimi nimekuwa pastor wacha nikae, mimi nimekuwa bishop mkubwa wacha nikae sasa. Maana ninatafuta nini sasa? Hao wengine nao wasome. Neno la Mungu si kama shule wapendwa ya kusoma. Shule unaweza kusoma ukamaliza masomo ukakaa nyumbani. Maana huwezi kurudia tena kusoma primary. Lakini neno la Mungu wewe unaanzia chini. Mtu akifundisha anasema mbona huyu tena ndiye amefundisha sana. Mtu akiingia kihubiri hata mtu akiimba nasikia kubarikiwa tena sana. Maana neno la Mungu ni la kubariki. Na ukiwa na tabia ya kunyenyekea hutakuwa na tabia ya kudharau maneno. Utakuwa mtu wa kutaka kusikiliza sana na kupokea sana. Roho wa Bwana atakusaidia kupokea. Sio kuwa na koleo unachota unasema hii ni ya fulani. Utakuwa na koleo na chembe ya kujifutia kwamba hii maneno ni yangu, labda hii makosa ni yangu, labda ni mimi nimekosa, labda ni mimi Mungu ndio nimekosa, ndio umeniona umenizungumzia. Hii itakusaidia kwenda viwango vikubwa kunyenyekea. Bwana wetu apewe sifa. Mungu anapenda mtu wa kunyenyekea. Kwa hivyo tunyenyekee chini ya mkono. Jua kwamba shetani naye anatutafuta. Imesema mstari wa 8 namna gani? Mwe na kiasi kwa kukesha kuwa Na kukesha, kwa kuwa mstaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye husunguka sunguka akitafuta mtu amumeze. Mpaka tuwe na kiasi. Kiasi, tuwe na kiasi. Kiasi ni tunda moja la Roho Mtakatifu. Sio kama vile unaelewa kiasi. Kiasi ni tunda moja la Roho Mtakatifu. Mtu mwingine akasema kwamba uwe mpole kiasi, usichanganye hilo neno. Narudia kila siku kusema hivyo, usichanganye. Usiwe mpole kiasi, uwe mpole kabisa. Kiasi ni neno lingine tofauti. Kiasi ni neno tofauti na upole ni tofauti. Kwa hivyo watu wanachanganya neno. Mtu akikuchokosa uwe mpole kiasi. Mtu akikuchokose sana mnaweza toa kataa maneno. Mnaweza pigana na yeye, maana usiwe mpole sana kiasi. Biblia inasema uwe mpole kiasi. Kiasi ni tunda la Roho. Na upole pia ni tunda la Roho ambalo linaenda na unyenyekevu. Kwa hivyo kiasi pia ni kuwa na vitu mipaka, unafika mahali mipaka. Hii itakusaidia. Hata wakati tunapojifunza maneno ya kunyenyekea, utaona maneno mengine yeye itakuletea shida, unakuwa na kiasi na hayo maneno. Yale maneno utaenda pala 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 pala, unaona hii itaniletea shida, unakuwa na kiasi, unatoka. Kiasi ni kama breki. Kwa vile watumishi mnaendesha pikipiki, kimbia na pikipiki bila breki itakuua, itakumaliza. Wokovu bila breki utaenda mahali. Pikipiki na bila breki huwezi enda, hata gari utaingia kwenye magari mengine. Kwa hivyo breki ndio kiasi. Unakanyaga, unaenda, unaona hapa itanipeleka vibaya, unaona huyu ataniletea majaribu na epa na yeye. Unaona historia analeta ni mbaya ya kunena hata watumishi. Hata hii historia analeta ya kunena kanisa vibaya, unajitoa ndani. Unaanza kujitoa ndani. Ndio maana nataka tuweke maneno ya Mungu kwa wingi ndani ya mioyo yetu, tuyatafakari wakati tunapotembea. Tusiweke maneno bala bala bala, kuongea maneno mengi tu. Maana shetani yeye ni muongo, yeye ni mstaki wetu, ni ibilisi. Anataka tu uongee upate maneno mengine, pia ni mstaki, aenda staki. Unajua kila mtu ana faili yake kila siku inachaswa. Kile umefanya leo kinaandikwa. Kesho kinaandikwa, kinaandikwa. Sasa Mungu anaonyesha, angalia vile mtumishi wako anafanya. Maneno ndani anayafanya kila siku yanaandikwa, yanachaswa. Makosa yangu yanachaswa kila siku. Sasa unasema unajidanganya kwamba mimi ni mtumishi. Hali maripoti yako, faili yako imejaa makosa, makosa, makosa. Kwa hivyo tujaribu wapendwa kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana na kuwa na kiasi na maneno mengi. Maana msaki wetu kama ibilisi anangurumayo, anatafuta watu wa mesa. Yeye hataki uende mahali popote. Shetani yeye ni wa kutaka tu kuangamiza, alikuja kuua na kumaliza. Ndio maana anang'ang'ana sana, hataki watu wamjue Mungu sana. Hataki watu wafahamu, hataki watu waende mbinguni. Kama sasa hivi ni nyakati za mwisho, anang'ang'ana kuligawanya kanisa la Mungu. Kanisa lilianza kwa nguvu, lakini sasa hivi ukiangalia kanisa litaisha tu bila nguvu. Inaenda kumalizia bila nguvu. Vile kanisa lilianza, sasa hivi unapoangalia kama unajua na macho ya kiroho, utaona si kama vile vilikuwa. Kuna vitu tulikuwa tunaona vinatendeka tofauti. Kulikuwa hata na unabii mambo yanatendeka. Leo hii mtu atakakuja akae kanisani, akae na vituko vyake, ajifiche kanisani, hakuna mtu anatambua. Roho wa Mungu wakati mwingine tunamhuzunisha Roho wa Mungu hata kutuonyesha vitu vingine. Kwa hivyo lazima tuende tutafute uso wa Bwana, tuende kwa kunyenyekevu ili Bwana ashughulikie maisha yetu. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo tuwe watu wa kunyenyekeana, wa kunyenyekea kabisa. Ukisoma kitabu cha kuongezea hapo Isaya 66 mstari wa kwanza. Hebu nisomee hapo. Isaya 66 mstari wa kwanza.
Isaya 66 mstari wa kwanza, neno linasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi
Bwana asema hivi. Tiangambe kuikulia tena. Ilagambe ikurungu gitumbe kene kyobokumahe.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Na hansa no hasi akutuli birenge byane no kwa gusumacha.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Inokora buli hasi hatuboke muranga hachiri nyumba ke muranga hachiri nonda ikare.
Na mahali pangu pa kupumzikia
Inokora gambe na hasi nonda ikare munyira hasi hane ne hei.
ni mahali gani?
Arabuli na hasi hatuboke muranga hachire.
2. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Inokora gambe no kuba kone gokore gotemiri bibyonse bikamahekanaho.
Vitu hivi vyote. Acha nirudie mstari wa pili. Maana mkono wangu Ndiyo ulifanya hivi vyote,
Ano kuba kona gotemiri bintu bino byonse.
vitu hivi vyote vikapata kutokea,
Bintu bino byonse bikamahakana gose bikalichokera.
asema Bwana.
Anasuma cho munene.
Lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia,
Inoko mwena iringira ishibu mwena nagambe kasibano omuntu no ndaro ndingemo mahere.
mtu aliye mnyonge,
Tegera hayo omuntu nalinga umunyo umurosu ano umunyo hubukongo.
mwenye roho iliyopondeka,
Nano moyo noko susana noko kusekera.
atetemekaye asikiapo neno langu.
Omuntu nakukankana ngakya kwingana yane agankana.
Tatu, yeye achinjaye.
Tunataka tufike hapo. Omuntu nakugangana yenoko, yeye ni mtu ambaye anasikia neno la Mungu anatetemeka. Mtu analia na moyo wa kupondeka. Huyo ni mtu ni mnyenyekevu sana, aliye mpole. Bwana anasema kwamba mahali hapo ndipo atafanya makao ya kukaa. Na Biblia inasema kwamba si Mungu tu atakaa mwenyewe. Ukisoma sana ukiangalia Biblia, nasema kwamba yule mtu aliyepondeka sana, kuna utatu unakaa ndani yake. Unajua unapopokea Kristo, bado utatu hujakaa ndani yako. Kuna tabia zingine zinakaa ndani yako, zile ambazo siruhusu. Unapewa labda malaika wa ulinzi kukulinda na kukukosa. Na Roho wa Mungu anaingia ndani, lakini kuna mambo mengine hayaruhusiwa kukaa ndani. Ule utatu, ule utukufu, ule ukuu wa Mungu hujaingia kwako. Kwa hivyo Mungu anapokaa ndani yako mwenyewe, anatafuta mahali pa kukaa apumzikie. Siko mahali popote anapoingia. Siko mumeelewa hayo maandiko vile yamesema. Haingii mahali popote, anatafuta mahali atakapoingilia apumzike. Kwa yule mtu ambaye anasikia neno la Mungu na kutetemeka na kuogopa, yule mtu aliye mnyenyekevu anaogopa maneno ya Mungu. Yule anayeogopa sheria za Mungu. Yule anayeogopa na achana na dhambi. Yule mtu ambaye mwili wake umekufa kwa dhambi. Ni yule mtu ambaye ananyenyekea na kushuka mbele za Bwana. Yule mtu ambaye anajua kumwabudu Mungu na kuenda mbele za Bwana. Biblia imesema ya kwamba hapo ndipo atafanya makao. Sio Mungu mwenyewe, ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ninokwe Tata no Mwana ambaye ni Yesu nenkoro holeru. Cyabule bakala ikara munsi yao bakora maikaro. Baragamba kigonsa sora asabe mbarakohe. Chochote utaomba sasa utapewa. Maana wewe wamekaa Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka amekaa ndani yako. Kwa hivyo wewe chochote utakacho kuomba utapewa. Mungu anapendezwa sana na mtu ambaye ni mnyenyekevu na mpole, anayeshuka, anayetetemeka mbele za Bwana. Kwa hivyo natamani kanisa, nataka nizungumzie nini? Tamani sana kushuka sana mbele za Bwana. Tamani sana kunyenyekea sana mbele za Bwana. Kwa mambo yote tunayofanya tunyenyekee. Hata kama utachokoswa, hata kama utaneno vibaya, sikia kunyenyekea sana. Yesu alinyenyekea sana. Ninaona watu walionyenyekea katika Biblia, nimekitaja ni wengi sana. Kina Stefano hata alipiga mawe kauawa tu, lakini alinyenyekea akasema Mungu wasamehe wajue wafanyalo. Ingekuwa ni mimi sio kama Stefano, labda ningewarudishia, hata mimi ningewatukana ama nirusha mawe. Lakini hakurusha hata jiwe, alisema inua mikono yake mbinguni. Sema nimeona mbingu kumefunguka. Bwana itapewe sifa. Yeye ni mtazama Mungu. Kwa hivyo inaonekana kwamba kila tunapopitia kila hali zote, wewe mtazame Mungu. Usitazame yale yanayofanyika kando yako ama mbele yako. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua kwamba uende mbele tu, macho yako yaangalie mbele, usiangalie kando, shoto wala kulia wala nyuma. Macho yako yaangalie mbele, nitakuwa pamoja na wewe. Nitakusawazisha mapito yako yote. Nitakuwa mbele yako, nitakuwa Mungu wako, nitakuongoza. Kwa hivyo wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi, tunataka tujiongezee, tujisaidie. Nga Mungu nguituriale, Mungu anasaidiwa. Tujisaidie wapendwa, Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu na mnyenyekevu. Nyenyekea mbele za Bwana. Ukinyenyekea hata maadui wanakutafuta hawezi kukupata. Ukinyenyekea mbele za Bwana, hata yule anayekutafuta kwa njia nyingine hawezi kukupata. Wewe nyenyekea tu mbele za Bwana. Jifunze kunyenyekea. Hili neno ni nzito sana kwa Mkristo, lakini litatushinda watu wengi, tunashindwa. Hata mimi natamani sana vile nitafanya ninyenyekee. Kunyenyekea ni kule kujiona kwamba wewe uko, yaani wewe sio wa maana sana. Wewe sio wa muhimu sana. Yaani kujiona kwamba wewe sio special kuliko hata wengine. Kushuka mbele za Bwana. Usipe hata masikio yako yasikiliza maneno yale watu wanasema, yale ambayo yangekuletea shida, yale ambayo yatakufanya umwasi Mungu. Wapenda, tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana ili asikutukuza wakati wowote. Kunyenyekea ni neno zito sana, ina uzito wake. Nimeona watu wakinyenyekea sana. Siku nyingine nilienda sehemu, nilikuwa nadhani nimerudia neno kuongea mara nyingi sana hapo. Mara ya kwanza hiyo neno haijaisha kwa akili yangu. Nilienda Nairobi nikiwa mara ya kwanza kwa ndugu yangu, nikakaa pale, nikaenda nikishiriki kanisa moja pale na sehemu moja inaitwa Riruta. Nikaenda nikapata mtumishi mmoja ambaye amesoma sana. Huyo mtu ni msomi, ni mchungaji lakini msomi. Yeye ni lecturer wa vyuo vikuu.
Alikuwa anafundisha. Kila Jumapili alikuwa anakuja na magari anabadilisha, anakuja na Mercedes Benz hii, anakuja na gari nyingine tofauti. Akasema kama ni pesa niko nazo nyingi sana. Kama ni kusoma nimesoma, nina makaratasi mazuri tu. Akasema kama ni kutembea nchi za ng'ambo nimetembea kila nchi, nimeenda karibu karibu nchi zote. Lakini nimejua kama maisha yangu mimi ni nini. Nikaona huyu mtu analia, naomba na chikagaa chini kwa mafumbi. Kanisani kabisa mbele ya watu. Ni mtu mzito sana. Yaani amejisusha kabisa kulia, kana mimi ni nani kama huyo mtu anaweza kulia hivyo? Huyo mtu anaweza kuomba hivyo kwa machozi na anaanguka chini mbele ya washirika. Anasema kwamba maisha yake ni bure, hiyo vitu vyote ni bure. Kile chochote alicho nacho ni bure. Anaona kwamba maisha yake ni Mungu tu. Bwana wetu apewe sifa. Alinifanya nilipotoka pale nilikuja na hilo neno. Nikasema kweli hata mimi Mungu, mimi ni nani? Ikiwa mimi ninaweza kukataa kukuabudu wewe, nisikutukuse wewe, nisikuheshimu wewe Mungu, mimi ni nani? Kwa hivyo kuna watu wanamwabudu Mungu wapenda. Watu wameshuka mbele za Bwana. Tuache kiburi wapenda. Hata wakati wa kuabudu Mungu, abudu Mungu kimaanisha. Usijione kwamba wewe ni special, mama msiba mtu anione na abudu. Lakini kile ya kuabudu hata mbele ya magu, amaru tastabina kumwimukira maboko sana kurata maisori. Tahundiria. Unajua wakati mwingine hatujajua kumwabudu Mungu vizuri. Unajua nataka wakati tunamwabudu tunafunga macho. Akili zako zote usipeleke kwa Mungu. Wakati mwingine tunaabudu tu, tunaangalia angalia na tunacheka, tunaweza kufanya vitu vingine, tunaabudu, tunasalimiana tu. Lakini kuabudu nataka uende mbele za Mungu mwenyewe. Maana hapo Mungu, uwepo wa Mungu unashuka. Mungu anatembea katikati ya uweponi mwake. Kwa hivyo nataka tumaanishe tunapomwabudu Mungu tunamaanisha. Cheo chetu tunaweka chini. Ukuu wetu tunaweka chini. Kila mtu hata kama ni pastor ninaweka chini cheo yangu, maana upasta sio kitu. Mungu anaangalia moyo ulio tayari, uliopondeka, ndio anaangalia. Hajasema hapa anaangalia pastor. Anasema anaangalia moyo uliopondeka sana. Ndio Mungu anatafuta mahali hapo ndio atakapokaa. Kwa hivyo kiburi jamani kisitutawale ama ule ustaarabu. Tunyenyekee mbele za Bwana ili aweze kutukusa kwa wakati wake. Bwana wetu apewe sifa. Mtu wa kunyenyekea anarushiwa maneno sana. Unaweza kurushiwa hata maneno ya kuumiza ndani ya moyo wako, lakini jitie moyo na uvumilie. Mtu wa kunyenyekea, kuna majaribu yanaweza tokea saa mengi sana kujaribiwa ili imani yako isushwe, ili utoke katika hiyo hali, lakini usitoke katika hiyo hali. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Wewe usitoke mahali ulipo pale pa kunyenyekea, ukae katika unyenyekevu na Mungu atakuinua. Na tujaribu hata katika nyumba zetu kufundisha watoto wetu, tujaribu hata kuwaheshimu wake zetu, waume zetu, tubasuke ili tunyenyekee. Maana huwezi kuniambia unaweza kuja kunyenyekea mbele za Bwana kwa mume wako na mtukana ili sambo. Hapo itawezekana. Hata kama ni mlevi sana, mpende sana. Mpende huyo mlevi sana. Hata kisha umpikie vizuri sana. Niliona pale mama mwingine pale kwetu. Yeye bwana yake alikuwa ni mlevi sana, akienda kunywa, kwa ni mtumishi tu, alikuwa hata ni mama wa kanisa. Anajua akienda kunywa tu, maana alikuwa ameomba mpaka imeshindikana, Mungu hajamuokoa bado. Akiona ameenda kunywa, mvua ikianza kunyesha, kuonekana inaanza kucha ile nzito, anaona mvua vile inakucha. Anaacha shughuli zake, anakimbia kwenda kumtafuta. Maana alikuwa anajua tu anakunywa kwa majirani hapo, ili asiuawe hata na mvua. Anakuja amepata hata anakuja anamchemshia maziwa fresh, anamkalisha kwa kiti, anampatia. Alikuwa anakunywa mpaka anachanganyikiwa. Akawa anampatia maziwa na si wengi watafanya hivyo. Sio wengi watasema nitakuwa kwa hayo. Kwa hivyo tujaribu kunyenyekea hata mbele ya wale ambao tuko na wao, tunyenyekea hata mbele ya majirani. Anapokukosea sikia kunyenyekea, hata kumuomba msamaha. Si watu wengi wanapenda kuomba msamaha. Hata ukijua tu umekosa, hata kama hukukosa, wewe omba msamaha. Jamani nisamee. Uwe na neno la kusema nisamee. Itasababisha, litafungua milango na Mungu ataachilia msamaha na neema juu yako. Kwa hivyo tusiwe watu wa kubishana na kubishana na kubishana maneno, hiyo itatusaidia. Kwa hivyo tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana aweze kutukweza. Neno kunyenyekea lina nguvu sana. Yesu alinyenyekea kati mauti, akasulubishwa, akashinda, lakini alishinda, mwisho alishinda. Kwa hivyo kunyenyekea kwako kutakusababishia ushindi katika maisha yako. Kunyenyekea kwako kutanisababishia ushindi katika maisha yangu ya wokovu. Yeah. Kunyenyekea wapendwa, hakuhitaji kulipisha kisasi. Kunyenyekea. Kama muda wangu unaenda kuisha. Kwa karibu kumaliza. Tutamani kunyenyekea wapendwa. Nyenyekea hata juu ya mwenzako kama mnakaa na yeye. Hata mhareko wao. Mkae kwa usalama, msiache, muachane na mambo ya kugombana.
Unajua maisha ya Mkristo ni tofauti sana. Tuna mtihani mkubwa sana. Tunaangaliwa na watu, tunasoma, sisi ni barua. Kwa hivyo vile unavyotembea watu wanakusoma. Tabia yako, vile unavyoongea na watu. Pia usikuwe mtu wa kuashumu watu hata njiani. Unaona tu mtu unamwashumu. Hujui kama kesho huyo Mungu atamleta huyo mtu katika nyumba yako. Wewe ukimwona wewe mshughulikie tu, msalimie vizuri, mhudumie. Utamunyoa mtu uri. Bwana wetu apewe sifa. Ukimpata hata kama amelemewa sana, hata kama una kitu cha kumsaidia, msaidie. Kwa njia hiyo ndio Mungu wetu alituachia ule upendo. Hiyo njia moja ya tunda la Roho ni kutuleta pamoja kanisa. Kwa hivyo tunyenyekeeni, tuwe watu wa kunyenyekea. Ukikemewa nyenyekea. Ukikosewa nyenyekea. Bwana wetu apewe sifa. Oro nkogambika na kwaswa ndatike kanisa eno ndang'anya. Orang'anye kuya mu mahancho. Ukikemewa wewe nyenyekea tu. Omba msamaha. Na Mungu atakuinua siku nyingine. Nikimalizia si niseme ushuhuda, lakini nilikuwa labda wengine nimesema hapo. Kucha nipate huyu mama ananipikia, nikunyenyekea kulinisaidia wapendwa. Hata ngambe kuvyombo. Ilikuwa kazi ngumu, mtumishi wa Mungu. Ilikuwa kazi ngumu sana. Mlikuwa mmenisimamia hapa, mmenichangia ng'ombe, nichangiwe nioe. Wakati huo sina mtu wa kunipikia nyumbani, nimefiwa na mama, alikuwa nimekaa muda mrefu sana. Transfer zikatokea wakati kulikuwa na matransfer ya wachungaji. Wabasia ambali kuwepo. Akapatia wengi, wengine wale walikwama waligoma. Lakini mimi sikugoma. Nikaambiwa toka hapa uende Mchepe. Ile kanisa la Mchepe limesumbuka, uende uone vile utalisaidia. Sasa mimi ni nani niende? Akaniambia wewe nenda, kanisa ninaenda halina chochote. Halina chochote na hakuna mtu anakunisimama na mimi pale. Na ninatoka Masaba kwa mguu mpaka Mchebe. Na nilikuwa ninatembea hivi. Nikitaka kwenda ninaamka saa 12 sharp, ninaenda kwa miguu, ikifika saa 2 nanipata nimeingia kanisani. Walikuwa wanakuja wananipata nimefungua mlango nimekaa kanisani. Maana sitakangi washirika wanipate sijaingia kanisani. Hiyo ilikuwa tabia yangu. Kwa hivyo nilipoenda kwa hiyo miaka nikatembea, sina kabaisikeli. Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hivyo wakati nimetumwa nikauliza mchungaji overseer, nimekosa nini overseer? Sio hata ni kama nikunisimamisha unisimamishe. Kaniambia wewe nenda tu. Mwambie angalia kanisa linanichangia hata ng'ombe nioe. Kaambia enda hata wale watakupatia utaoa hata huko. Sio lazima uoe hapa Nyanchabo, enda hata huko utaoa. Hata kuna mtu alikuja hapa akamgombanisha, sitaki nimtaje chini. Akamsomea Masaba, nilikuwa nimesimama, sio mshirika tu. Mchirani hapa tu, akamwambia umesumbua hiyo mchungaji, umemtoa pale Nyanchabo umempeleka. Wewe hata hujui kitu unafanya. Hata nikaipika vile alikuwa anamsomea, nikatoroka nikaacha. Nikatoka hapo. Unamsumbua naenda. Ni kweli nilikuwa naenda kwa mateso narudi kwa mateso. Hakuna mtu hakunipikia pale, narudi pale maana kanisa ilikuwa imesawanyika imeenda. Kufika kanisani ni mirongo tiba kuikara no toguri bitumbe toguri vyombo hano. Nikaenda nikaanza zero. Lakini kule kutii wapendwa, kunyenyekea nikatii sauti ya mtumishi. Nililetewa mwanamke kanisani. Si ndio huyo hapa kwa mbele yenu, sisemi uongo. Nililetwa Jumapili kama hii, mama ni ushahidi. Mungu ni Mungu wapendwa. Kwa hivyo kunyenyekea kunaweza kufungulia milango. Ningekataa, ningekaiti, labda ningesumbuka sana, ningepata vita sana. Nikanyenyekea mbele ya mtumishi. Nyenyekea hata chini ya watumishi ambao wanatuongoza, hata wale wakali. Si chaasi uongozi. Maana hiyo Mungu amenipatia neema ya miaka hii karibu 33 ya uchungaji. Si chaasi uongozi wowote. Mimi ninapoona udhaifu wa mtumishi wangu namuelewa sana haraka. Namuelewa sana tena nasikia kumpenda sana. Nimekaa chini ya uongozi wa wachungaji, ila nikiomba Mungu anisaidie nikae na wao. Siwezi kataa kukaa, siwezi shindwa kukaa na mtu yeyote. Nitika kilo ikana na mtu wonse. Maana tabia kitu kama mtu ana madhaifu gayo wapenda. Kwa hivyo usiangalie, usichunguze udhaifu wa mtu fulani. Hata kwa nyumba yako utahama nyumba, ndoa yako itaharibika. Wewe tu ende ukae uangalie ni nini hali, hatua gani nichukue kama Mkristo. Utasaidia hata mume wako, usaidia hata watoto wako. Sasa kutemora kama mugikina achiro wasu kuishi kwa tulagoto moto, hii mchigani iliolewa. Wewe ni mtu wa Mungu ambaye unajua. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana akuinue wakati wako, wakati wake. Shida unazoziona ni za muda tu mchache. Matatizo unayoona kwa nyumba yako ni ya muda tu mchache. Hakuna shida iliyo permanent.